Fuatilia EATV saa 1. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema watasimamisha Mtanzania mwingine kugombea nafasi ya ukurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika iliyokuwa chini ya Daktari Faustin Ndugulile. Hii ni ripoti ya mwenzangu Mariam Shabani, alikuwa miongoni mwa wale ambao wameshiriki hii leo katika misa ya kitaifa ya kutoa heshima za mwisho kwa Daktari Ndugulile.
Dr. Samia ameyasema hayo kwenye misa ya kuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, huku akitoa ahadi ya kutoa mwakilishi mwingine.
Lakini niseme Dr. Faustin katika safari yake hii ya mwisho ameweka heshima kubwa kwa nchi yetu kwa kupata nafasi ile, na niseme kwamba Mungu amechukua amana yake, lakini kwetu sisi ni kwenda mbele. Tutaingia tena kwenye ushindani wa nafasi hii. Tutatafuta Tanzania mwenye sifa zinazoweza kushindana na ulimwengu. Tutaingia tena na tutaweka nguvu ile ile ili kuweka heshima ya nchi yetu.
Nao viongozi wa chama na serikali pamoja na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaelezea namna Ndugulile alivyojitoa katika kusaidia wengine.
Binafsi natambua namna ambavyo nimefanya naye kazi kwa weledi mkubwa kwenye utumishi wake kama mbunge mwenzake, lakini kwa nafasi nilionayo kama kiongozi wa serikali ndani ya bunge, nimeshuhudia namna ambavyo amekuwa akishughulikia matatizo ya wananchi wa Kigamboni kwa kuitaka serikali, kuishauri serikali namna bora ya kuwahudumia wana Kigamboni.
Na hata mimi niliyesimama hapa, heshima ambayo nimeipata ya kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Dr. Faustin alikuwa sehemu ya watu ambao walikuwa na wamefanya kampeni kwa bidii sana, na sina shaka kwa sababu uchaguzi wake ulikuja mwaka mmoja baada yangu, alitumia ule uzoefu ambao wewe Mheshimiwa Rais ulitoa fursa ya yeye kushiriki kwenye kampeni, na alitumia uzoefu huo, na sasa nchi yetu ikawa imepewa heshima hii.
Nitoe wito kwa viongozi wote wa CCM na vyama vingine kuiga maisha ya Faustin Ndugulile ambayo yanamjali Mtanzania wa kawaida, yanamtaka kuhakikisha kwamba maisha ya Mtanzania yanabadilika, lakini kipaumbele cha kwanza kabisa ni mwananchi. Alijiepusha kabisa na ubinafsi na kuwatanguliza wananchi mbele. Haya ndio maisha ambayo Chama cha Mapinduzi kingependa kila kiongozi wake na kila kiongozi wa taifa hili ayaishi.
Kwa hiyo alisimamia alichokiamini. Inawezekana hatukumuelewa, lakini tukaja kumwelewa, tukampeleka mbele, akaenda kuvunja rekodi si tu ya Tanzania, lakini rekodi ya Afrika Mashariki. Lakini la pili, mtii. Tuliofanya kazi naye tunajua ni mtii.
Kitu kikubwa ambacho Watanzania na viongozi mbalimbali wameweza kuhimizwa namna ya kumkumbuka Dr. Faustin Ndugulile ni kufanya mambo mema ili kuweza kuacha alama kwenye jamii inayotuzunguka, ili inapotokea siku umeondoka basi uache kumbukumbu nzuri kwa watu wengine na katika jamii yetu. Nikiripoti kutoka viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Watanzania wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa pamoja katika kuhakikisha wanampeleka salama aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile. Mimi ni Mariam Shabani wa EATV.
Naam, tuendelea kutoa pole kwa familia, ndugu.